Umewahi kufikiri furaha na amani ambayo wanayo wale vijana wanaoruka makachu pale Forodhani Unguja? Kuna vijana kama hao pia wanafanya makachu pale jijini Tanga. Ama umewahi kufikiri furaha ambayo wanakuwa nayo vijana wanaoogelea katika mwambao mwa fukwe kadhaa maeneo ya Dar es Salaam na sehemu kwingine kwenye mito, bahari na maziwa? Hakika vijana hawa au watu hawa wanaoogelea wanakuwa na furaha, lakini pia wanakuwa na amani sana, na kwao kinajenga umoja, hamasa na mshikamano mara nyingi katika kitendo hiko cha kuogelea, wanachoogelea kwa pamoja. Tunaposoma shajara ya Mtakatifu Sister Maria Faustina namba 1520, Bwana wetu Yesu Kristo anafundisha fundisho la pekee kidogo kutoka katika huruma yake. Anasema huruma yake, moyo wake mtakatifu unatoa bahari ama chemchemu ambayo mimi na wewe tunaalikwa kuogelea. Katika shajara Mtakatifu Sister Maria Faustina namba 1182 anasema pale msalabani anapoteswa na kuhangaika, panakuwa ni mithili ya chemchemu au ya bahari ya huruma yake ambayo mimi na wewe tunaalikwa kuzama na kuogelea. Kumbe furaha na amani yetu, kujiamini kwetu, msingi wa imani yetu hakika upo katika fumbo la msalaba ambalo leo siku ya Ijumaa Kuu tunalitafakari, tunaliabudu, tunaliheshimu. Hakika fumbo la msalaba liwe kwetu sababu ya kusema kwa ujasiri mbele ya walimwengu, Yesu nakutumainia. Iwe katika majanga ninayopitia, iwe katika matamanio ninayoyatamani, iwe katika mitego niliyotegewa, iwe katika mashimo niliyowahi kudumbukia ama matope niliyowahi kuchafuka, katika bahari ya huruma ya Mungu haya yote yanafifishwa na hofu zote zinavunjiliwa mbali. Hakika tuna sababu ya kusema Yesu nakutumainia.